Na mtazamaji, siku ya leo kuna ripoti ambazo zimeweza kutangazwa kuhusiana na jinsi ambavyo magavana na naibu wa magavana wamekuwa wakitenda kazi kuanzia waweze kupewa wadhifa huo wa kuongoza maeneo waliokuwa wameweza kuwania katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Naam, habari njema ni kuhusiana na baadhi ya magavana kutoka chama cha Orange Democratic Movement kilichoko chini ya mrengo Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani wameweza kujivunia ushindi mkubwa. Vile vile naibu gavana pia kutoka Orange Democratic Movement ni baadhi ya viongozi wengine wakuu walioweza kujivunia ushindi kutokana na utendakazi wao wameweza kufanya kuanzia waweze kupewa nafasi hizo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, katika orodha mpya ya manaibu wa gavana, pia chama cha Orange Democratic Movement kimeweza kujivunia ushindi mkubwa, kwani naibu gavana wa kaunti ya Kisumu Mheshimiwa Matthew Owili kutoka chama cha ODM, naibu gavana kutoka kaunti ya Kakamega Savula pia kutoka ODM, na baadhi ya viongozi wengine kutoka chama hicho cha Orange Democratic Movement ni naibu gavana kutoka kaunti ya Taita Taveta Christine Kikalo, pia na baadhi ya viongozi wengine walioweza kuorodheshwa, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiendelea kujivunia ushindi mkubwa kutoka katika chama chake cha Orange Democratic Movement pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, pia Gladys Shollei ni baadhi ya viongozi walioweza kuorodheshwa na kupewa pongezi kubwa kutokana na utendaji kazi wao. Je, mtazamaji, wewe mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.